Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umefika ni muda wa neno lako mwaminifu katikati ya kupanda kwenye madhabahu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi mwaminifu wewe uliye Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni kwako. Tawala na kumiliki kwenye madhabahu hii Bwana. Tukuone wewe Simba kabila la Yuda kupitia jina lako na kupitia uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini, tawala na kumiliki sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umenikusudia kupitia jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi kwenye dunia hii yanapita, lakini mambo mengi yanapita kwenye dunia hii. Mambo mengi yanakuja ya staili na staili na staili na staili, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa maana yake nini juu ya mambo haya ambayo yanapita. Mambo ya miujiza yalikuwepo hata wakati wa Yesu. Mambo ya uponyaji yalikuwepo hata wakati wa Yesu. Lakini sasa shida ambacho kimekuwepo katikati ya dunia hii ni jinsi ambavyo watu hawataki kusoma Biblia. Kwa hiyo kama watu hawataki kusoma Biblia, ni kwamba hawawezi kutembea na Mungu sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu wamelikataa neno. Kama wamelikataa neno, basi watakuwa ni watu ambao wa kuyumba yumba, watakuwa ni watu ambao hawana msimamo, watakuwa ni watu ambao watakuwa wanayumba yumba. Kwa nini? Kwa sababu wamelikataa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya utumishi ni mambo ambayo yanahitaji discipline ya Mungu, yanahitaji kumheshimu Mungu sana. Kwa nini kumheshimu Mungu? Vile ambavyo Mungu anasema na wewe kwamba fanya hiki, ndipo ambapo panahitaji kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi kutoka nje ya mstari wa Mungu, kwa sababu Mungu hajasema, lakini wewe kasema, wewe umesema, kasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mambo ya miujiza, miujiza ipo na miujiza ipo kwa mtu yoyote ambaye ameokoka. Kwa nini? Pamoja na kwenye karama imesema, maana miujiza iko kwenye sehemu, miujiza iko kwenye sehemu ya karama, lakini huduma tano, kwa sababu ndizo ambazo ndani ya huduma tano ndizo ambazo zinazaa karama, ambazo ni ndani yake tunaikuta na muujiza na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu jinsi ambavyo yeye anatembea na jinsi ambavyo anaendelea kutraining kutembea kwa watu ambao wanamcha Mungu, ambao wanatembea kwenye roho na kweli, lazima ufahamu majira na saa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kusikia vyovyote ambavyo vinahitaji na maana vifanyiwe, lakini ambavyo si sahihi, wewe ukiamini sahihi, kwa sababu umelikataa neno. Kwa hiyo kama umelikataa hili neno, ni kwamba mazingira yako yatakuwa ni ya kuyumba sana. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukakwepa. Kwa nini? Umekataa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukilikataa neno, ina maana litakuletea chochote ambacho wakikushitua kwamba huku kuna sehemu kuna miujiza, kuna nini, utaanza kukimbia. Kwa sababu utaanza kukimbia ni kama na wewe muujiza wako upo. Lakini wakati ukisoma neno, hiyo miujiza yote iko kwenye Biblia. Kwa hiyo tofauti yake ni vile ambavyo hutaki kusoma Biblia, ni vile ambavyo hutaki kuokoka, ni vile ambavyo hutaki, unataka kutembea kama wewe. Ndipo ambapo ukisikia mazingira ya miujiza unaona ni kama ni jambo ambalo ni la ajabu sana. Lakini muujiza Umewastua watu wengi, miujiza imeondoa watu wengi kwenye mazingira ambayo ya kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu miujiza ipo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri miujiza ipo tu ni ya shetani, ipo tu ni ya Mungu, lakini ipo na ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu pale Musa alipoibadilisha ile fimbo, na wachawi walikuja, au ni nguvu ya shetani, na wao walikuja walibadilisha ile fimbo. Kwa hiyo sijaribu kuona kila muujiza ni wa Mungu, kwa sababu kuna miujiza ya shetani na kuna miujiza ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukae ukijua haya mazingira namna ambavyo inahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tofauti sana, kuna tofauti kati ya miujiza na kuna tofauti kati ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo unaweza ukatokea kwa masaa au kwa dakika hizo ambazo saa nyingine mko kwenye huduma, ufunuo unaweza ukajitokeza. Kwa hiyo ufunuo ukijitokeza kwamba kunyweni soda, malizeni kale kasoda kadogo kale, ako kasoda, ukishakamaliza kale kasoda tayari uponyaji wako utakuwa umejitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Huo tunaita ufunuo umejitokeza ndani ya maombi au ndani ya kumwombea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri uweke lile kama mazoea. Inatokea kwamba tayari kwa sababu ilitokea alikunywa soda alafu akapona, basi umeweka kama mazoea. Kwa hiyo hautakuwa muujiza tena, kwa sababu muujiza ulikuwa ni siku moja, ulikuwa ni dakika moja, ulikuwa ni muda ule ambao Mungu alitoa ufunuo kwa waombaji au kwa mhubiri au kwa mtu yoyote ambaye yuko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile staili ya pili haikupi matokeo, haiwezi kukupa matokeo kama wewe mtumishi umeshika ile ile kwamba basi kwa sababu niliombea mtu alafu nikamwambia kunywa soda akanywa, alafu akapona, alafu akashuhudia kwamba ninamshukuru Mungu, haimaanishi kwamba tayari kwamba tena itatokea kama ilivyotokea. Mungu ana staili nyingi, analeta kitu kingine different na hicho ambacho kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu naona watu wengi wakishoboka sana, Kiswahili sahihi kwamba yani wakiona kwamba kile ambacho kinachotendeka saa nyingine kwenye muujiza huwezi kukaa kwenye sehemu moja, hiyo haipo. Lazima muujiza inabadilika badilika, yani ufunuo unabadilika badilika, ila yote inakuwa inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linaeleza wazi. Unajua na kingine ambacho watu hawaelewagi, pamoja na kabla sijamalizia hapo, watu wengi hawaelewi sana, ni juu ya habari ya kumtumikia Mungu. Habari ya kumtumikia Mungu haipo kwenye matokeo yale ambayo wewe unataka yawe. Mungu anataka yeye ndiye kutraining, yeye ndiye afanye, atake vile ambavyo anataka kutaka, ili wewe uliwakilishe jina lake. Lakini nje ya hapo ni unitovu wa nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yuko tayari kutenda, lakini si kwa staili aliyokuja jana. Unaona kwa Musa alipopiga maji akageuka, huoni mbele tena akipiga maji. Bwana Yesu asifiwe. Huoni Yoshua akisimamisha jua wakati vita vimenoga, huoni tena mbele akisimamisha tena kwamba kwa mazoea niliyozoea ngoja nisimamishe jua tena, nasimamisha jua. Huoni, utaona tu mara moja alivyofanya ndipo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Huoni pale ambapo walikata majani, Musa akaamua wale watu wanywe ili maji yawe salama. Huoni mbele tena akifanya vile.
Kwa hiyo najaribu kukwambia kwamba muujiza, yani ufunuo unajitokeza, yani Mungu anaachilia ufunuo kulingana na majira na wakati, lakini haachilii ufunuo kwa jinsi ya kuona ni kama ni mazoea, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayeponya ni Mungu. Hamna mtu anayeweza kuponya mtu, ni Mungu anayeponya. Kwa hiyo sielewi zingine nguvu za giza hapo, sielewi hicho, nguvu za kiganga hicho siwezi kueleza, lakini naeleza kwa jinsi ya Mungu kwamba Mungu ndiye anayeponya mtu. Kwa hiyo kama Mungu ndiye anayeponya mtu, kama Mungu ndiye anayeponya mtu, anahitaji mtu akipata uponyaji aende yeye anapojisikia, au kama anajisikia hapo hapo kwamba nahitaji kutoa sadaka ambayo Mungu ameniwezesha. Kwa nini? Kwa sababu kama ameponya alafu anasogeza sadaka ni yeye, lakini usijaribu kulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye ana kila kitu. Kwa hiyo Mungu sio wa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu sio wa njaa, na neno, tutaingia kwenye neno ili tuangalie neno linasemeje. Kwa nini? Kwa sababu neno ndilo linalotufungua, neno ndilo linalotupa maelekezo, neno ndilo linalotufundisha, neno ndilo linalotupa kuishi na namna ambavyo tunahitaji kwenda. Kwa nini? Ni neno, si vinginevyo. Kwa hiyo kama mtu anasema nimesha kuponya, inahitaji sadaka, kuleta sadaka, haiko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haipo kwenye Biblia. Yesu wale walikuwa wanaponywa, wale walipakwa matope kwenye macho wote, labda nipe sadaka. Aliwaambia nendeni kajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini? Kwa sababu hata ambao alikuwa amefanya ile kazi hakuna aliyemwambia mtu yeyote, lakini akaenda tu kujionyesha kwa makuhani, kwa sababu ndiyo amri aliyoamrishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ni training ambayo Mungu anataka atembee kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza wewe, lakini sio lazima kwamba mimi ninafanya kazi ya kuombea watu wengi, ninafanya kazi ya kuombea watu wengi, na wakifunguliwa, wakileta sadaka wapeleke madhabahuni pa Bwana, wapeleke madhabahuni pa Bwana. Huoni nikiwaambia leteni sadaka hii kwangu? Hapana, pelekeni madhabahuni pa Bwana ambapo unasukumwa kuleta. Lakini kama naleta hapa, nitaileta madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Nitaileta madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu si ya kwangu wala si mimi niliyefanya, kwa sababu nimefanya kwa jina la Yesu, sijafanya kwa jina la Mwaigaga, sijafanya kwa jina la Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Kama sijafanya kwa jina la Mwaigaga, ninakuwaje na ujasiri wa kuzipokea hizo? Ninakuwaje na ujasiri wa kusema hizi ni sahihi kwangu? Itoke ina maelekezo, itoke ina namna ambavyo inanielekeza, lakini si kumlazimisha mtu kwamba toeni, toeni kadhaa, sijui toeni mazingira mwenye shida hivi, sijui iwe hivi. Si kanuni ya Mungu. Tusome neno la Mungu kutoka Mathayo 10. Mathayo 10 ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno linasema pozeni wagonjwa, fufua wafu, imesema toeni bure, maana mmepewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje Kazi ya Mungu inakuwa kama biashara. Inakuwaje kazi ya Mungu ni kama unafanya biashara? Ni vitu ambavyo lazima uliye mtumishi wa Mungu lazima mbadilike. Uliye mtumishi wa Mungu lazima uwe na mazingira ambayo unapata wapi ujasiri? Unapata wapi ujasiri huu ambaye neno la Mungu linaeleza wazi, toeni bure, pozeni wagonjwa. Halijasema watoe hela, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ni hivi, kuna watu wanawapa watu mizigo, anasema fanyeni ninyi hivi kwa utukufu wa Mungu, lakini yeye hatendi. Na ndio maana ndio ile Mathayo 23 ambayo inaeleza, Mathayo 23 ule mstari wa 3 inaeleza basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao hawayatendi, msiyatende, maana wao hunena lakini hawatendi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unawapa watu mzigo wa kufanya, lakini wewe hufanyi, wewe huendani na Mungu, lakini unawaagiza watu ili watende kile ambacho cha Mungu. Ndio maana Yesu akasema wasikilizeni na fuateni wanachosema, ila msifuate wanachofanya, wanachotenda. Kwa nini? Kwa sababu si chake, lakini kile wanachosema ni chake, lakini kile wanachokifanya wao usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mwana wa Mungu, soma Biblia, soma neno. Kama hujaokoka, okoka ili upate matokeo ambayo yatakupa mazingira mazuri, ili utembee kwenye neno la Mungu, utembee kwenye ushindi wa Mungu. Lakini la si hivyo, mazingira yako yanakuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nguvu za giza hazikuwezi. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakutambua, ni mtu ambaye Mungu anakuelewa. Lakini wewe ambaye hujaokoka, okoka ili upate hii haki ambayo ya kutembea kwenye neno la Mungu. Ukitembea kwenye neno la Mungu, hakuna kitu ambacho kitaanza kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu, ninakuinua na kukutukuza. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Emanueli. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema. Kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen.